Mifumo sasa hivi unaoja tunaenda nayo. Mimi from last 2 weeks nilikuwa hectic kweli kwenda katika taasisi kuhakikisha kwamba mfano mfumo wetu wa manunuzi, wenzetu wa manunuzi, maafisa manunuzi katika taasisi huko wamekuwa, yani kila unapokwenda wanakuambia mfumo una matatizo. Watu wa manunuzi, mfumo una matatizo. Mimi nikamwambia MD, hebu tufanye twende hii. Tena bahati mbaya wenzetu kwa mfano wa manunuzi wanawaambia viongozi kabisa, yani mawaziri wao wa taasisi, mfumo wao. Lakini tumegundua wanachotaka wao, hao ni watu wa manunuzi, wanachotaka wao turudi katika ule utaratibu wa zamani. Mfumo hauna matatizo tulichogundua, isipokuwa watu wana matatizo, hawataki kukubaliana na mabadiliko. They don't want changes. They resist changes. Sijui malengo yao ni yepi, lakini they resist changes. Kwa hivyo watu wanataka tuende katika yule utaratibu wa kawaida. Sasa hivi dunia inakwenda paperless, na sisi serikali tutafika huko, tutakwenda paperless. Wakati kuna watu wamesoma IT na sisi tunawekeza katika mifumo, kuna risk ya watu wengine kutumia elimu zao vibaya. Tuna case za watu mbalimbali, mifumo yetu hii ya EFD, VFMS wanatempa nayo. Sasa hapo tunatakiwa na sisi ambao tuko serikalini tuhakikishe kwamba hata mifumo yetu ambayo tunaiweka kama serikali kwamba hakuna mtu mwingine ama tuna measures ambazo hazitaruhusu watu kutempa na mifumo ambayo tunaoendelea nayo. Kuna watu ambao hawaitakii mema serikali, labda hawataki haya maendeleo tunayoendelea nayo, lakini tuhakikishe kwamba sheria ambayo tutaitunga itakuwa ni sheria kali kwa wale ambao watakuwa wanatempa na mifumo kama hii kwa lengo la kuzorotesha ama kabisa kukata kazi za serikali.